Majina anaitwa Mheshimiwa Maganiko Ngaka, diwani wa kata ya Nyamanoro. Ya kiukweli nimefarijika na bajeti hii. Wataalamu wametulia katika kuiandaa hii bajeti na hususan kwenye kata yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa kupata katika bajeti hii nimefanikiwa kupata majengo ya serikali za mtaa, lakini vile vile ninategemea kupata zahanati ambayo wamesema katika TASAF watakuja kujenga zahanati kwenye kata yangu. Nawapongeza sana waandaaji wote wa hii bajeti. Kwa kweli imekidhi viwango, imegusa kila sehemu, upande wa mashule, upande wa mazahanati, vituo vya afya na maendeleo yote kwa kweli, miundombinu, kila kitu. Nawashukuru sana.
Mwenyekiti, mimi nina jambo dogo tu ambalo nataka niwakumbushe. Mnatafuta kwamba vituo vya afya vya mfano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kwangu kuna kituo cha afya hapo karibu na mkuu wa wilaya. Kimesahaulika hicho kituo cha afya. Tuliambiwa ni kituo cha afya cha Buswelu, lakini hakijakamilika. Niombe sasa muone namna ya kuangalia mnakikamilishaje hicho kituo cha afya ili kifanane na hadhi ya kuitwa kituo cha afya. Msongamano wa wananchi wa kata ya Buswelu ni kubwa sana, yaani ni watu wengi mno. Ukienda pale Nyerere utasikitika. Kwa hiyo tukiboreshewa hicho kituo kikakamilika vizuri, nina imani wananchi wetu watapata huduma nzuri. Baada ya kusema hayo, nirudie kusema bajeti imekamilika, iko vizuri, naipongeza sana na asanteni sana.
Mkurugenzi na wataalamu. Mimi kwenye bajeti hii kwanza nawapongeza wataalamu wote na tuwapigie basi makofi ndugu zangu, maana mmegusa nyanja zote na tumekuwa tukileta maandiko mbalimbali ili tuweze kupeleka huduma kwa wananchi ambao tunawawakilisha. Kwenye hilo na bajeti hii hasa kwa kata ya Kiseke mmenitendea haki, lakini nimefurahishwa sana na swala la afya na elimu. Matokeo ya darasa la saba wilaya yetu kuwa ya 8 kitaifa ni hatua,
Ya pili please, ya pili kimkoa tafadhali, sio ya nane.
ni ya pili kimkoa, kitaifa nimesikia ya 7.
Okay.
Ni hatua hiyo mstahiki meya kubwa sana, inaonyesha kabisa ni namna gani wataalamu wetu walivyo makini kwenye masuala ya elimu, afya na miundombinu ya barabara na kwingineko. Kwa hiyo kwa hali hiyo naipongeza sana sana bajeti hii na naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, sasa eneo tunafuata sasa ndio kuangalia mustakabali wa halmashauri yetu kwa mwaka wa fedha unaokuja 24/25, nini vipaumbele vyetu na nini mpango wetu wa maendeleo katika mwaka wa fedha unaokuja. Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika vipaumbele vyote ambavyo vimeletwa kutoka kwa maeneo yetu hususan katika kata zetu kwa kupitia RDC, mahitaji makubwa katika sekta ya elimu msingi, elimu sekondari pamoja na afya na uchache wake sekta ya utawala kwa maana ukamilishaji wa ofisi za mitaa. Lakini sehemu kubwa sana ilikuwa ni elimu msingi, uhitaji ulikuwa mkubwa, elimu sekondari pamoja na sekta ya afya. Sasa utaona katika eneo hili Mheshimiwa Mstahiki Meya, mtazamo wetu katika eneo hili kwamba eneo la mapato ya ndani tutatumia milioni 455.5 na kupitia ruzuku na fadhili mbalimbali tutatumia bilioni 3.05. Na utaona hapa katika eneo hili ukamilishaji tu ambao ni miporo tumetenga milioni 180 kwa ajili ya elimu msingi tu, lakini hii ni eneo mojawapo. Miradi miporo tayari tumeshaiandikia yote wizarani, na utaona kama alivyosema Mstahiki Meya kwa mtambulisho wake tayari tunaweza kupokea hizi fedha. Mwezi Januari tumepata fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa miradi miporo ya elimu sekondari jumla ya madarasa 14. Kwa hiyo pamoja na jitihada za serikali kuu, na sisi pia tunaendelea kutenga mapato ya ndani. Katika elimu ya sekondari, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunatarajia tuwe na shule mwaka wa fedha unaokuja, tuwe na shule wa zisizopungua 2 za mfano kwa kiwango kile kile ambacho serikali kuu inatoa fedha. Kwa mfano sisi tupata milioni 584, na sisi kupitia mapato ya ndani nataka na sisi tufanye kwa kiwango kile kile kama ambavyo imefanyika pale Kisenga. Kwa hiyo utaona tutakuwa na sekondari mpya kule Lumala na Ilemela ambayo tusaidia sana kucapture wanafunzi waliojazana maeneo ya Lumala, lakini pia tuna sekondari Buswelu. Hizi kata hii pia imekuwa na population kubwa sana, imezidiwa kwa elimu ya sekondari. Kwa hiyo tuna na penyewe tunatarajia tujenge shule ya mfano. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika eneo hili pia tunaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ukamilishaji miradi miporo kama vile milioni 145, 3 vikiungana pia na ile ya serikali kuu ambayo tumeshawasilisha serikalini kama ambavyo nimesema hapo awali. Kwa hiyo mapato ya ndani katika eneo la sekondari tutatumia zaidi ya bilioni 1.4 na serikali kuu na parili bilioni 3.05. Katika sekta ya afya, Mheshimiwa Mstahiki Meya, pia tunatarajia katika mwaka wa fedha unakuja walau kupunguza adha inayotokea pale Buzuruga, tuanzishe ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Ibungilo, ambapo katika hatua ya awali tumetenga milioni 250 ambayo itatosha kabisa kukamilisha OPD, jengo la wagonjwa wa nje, ili walau huduma zile ndogo ndogo huduma za nje zianze kutolewa katika eneo hilo. Kwa hiyo itasaidia sana kupunguza pia jamu kwa ukanda wote wa kupata tiba pale. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, utaona katika eneo la afya wengi walihitaji zahanati kupitia WDCs na zote zimezingatiwa kama inavyoonekana katika eneo hilo la ukurasa 10. Hali kadhalika tuna mradi bado upo katika eneo hili sambamba na bajeti ambayo tulionayo na bajeti ya serikali kuu, bado tumeendelea kutenga fedha ambapo tumetenga milioni 152 kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi upo katika eneo hili. Kwa hiyo kwa jumla yake mapato cha ndani katika sekta ya afya tunatarajia kutumia milioni 957.1 na serikali kuu bilioni 1.8.